Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von Leyen ameelezea hofu aliyonayo juu ya mustakabali wa nafasi ya bara la Ulaya katika medani za kimataifa kutokana na mapambano ya mfumo mpya wa dunia inayotegemea mataifa yenye nguvu na uwezo mkubwa kutozijali nchi za Ulaya ama kwenda kinyume wazi wazi dhidi ya bara hilo. Ifuatayo ni tafsiri ya hotuba ya kiongozi huyo katika bunge la Ulaya.
Make no mistake, this is a fight for our future.
Usifanye makosa. Haya ni mapambano ya mustakabali wetu. Nilifikiria kwa muda mrefu kama nianze hotuba ya hali ya umoja kwa tathmini kali kiasi hiki, kwa sababu kwa muda mrefu wazungu hawajazoea au hawajisikii vizuri kuzungumza kwa maneno ya aina hii, kwani umoja wetu kimsingi ni mradi wa amani.
But the truth is that the world of today is unforgiving.
Lakini ukweli ni kwamba dunia ya leo haina msamaha. Hatuwezi kufumbia macho changamoto ambazo wazungu wanahisi kila siku. Wanahisi tetemeko la ardhi chini ya miguu yao, wanahisi maisha yanazidi kuwa magumu hata wanapojitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi. Wanahisi athari za migogoro ya kimataifa na gharama kubwa za maisha. Wanahisi kasi ya mabadiliko ikigusa maisha yao na taaluma zao. Wana wasiwasi kuhusu mzunguko usiokwisha wa matukio wanayoyaona kwenye vyombo vya habari, kuanzia maangamizi huko Gaza na mashambulizi yasiyokoma ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hatuwezi kungoja dhoruba hii ipite. Majira haya ya kiangazi yametuonyesha wazi kwamba hakuna nafasi wala muda wa kukumbatia ya zamani. Mapambano ya mfumo mpya wa dunia inayotegemea nguvu na uwezo wa mataifa yenye uwezo umechorwa muda huu. Kwa hiyo, Ulaya ni lazima ipiganie nafasi yake katika dunia ambayo mataifa makubwa ama hayajali au yako wazi wazi kinyume dhidi ya Ulaya. Dunia ya tamaa za kifalme na vita, ambapo utegemezi umetumiwa kama silaha ya ukatili.
And it is for all these reasons that a new Europe must emerge.
Na kwa sababu ya haya yote, Ulaya mpya lazima izaliwe.